اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi watu wa tariqa ama sisi masufi, ukisema masufi manake ni watu wa tasawuf. Na tunapozungumza tasawuf hatumaanishi yale ambayo kwamba watu wengi wanayafahamu katika vichwa vyao, bali tunapozungumza tasawuf sisi tunazungumza atasawufu sunni. Nini atasawufu sunni? Atasawufu sunni ni ile ambayo kwamba ulamai wetu kibaru ulamai ahli sunnah wal jamaa ambayo kwamba wameeleza katika vitabu vyao. Anapoeleza Sayyidu Taifa Al-Junaid al-Baghdadi radhiyallahu ta'ala anhu arda ya kwamba man lam yahfadhi sunna, man lam yahfadhi al-Qur'ana wa lam yaktubi sunna falaysa minna, mtu ambaye kwamba hajahifadhi Qur'an, kwa maana hajaishika Qur'an, hajashika mwongozo wa Qur'an, wala hajahifadhi sunna, hajafuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falaysa minna, huyo si katika sisi. Hii ndio tasawuf ambayo kwamba tunaizungumzia. Kwa hivyo tunapozungumza tasawuf hatumaanishi ile si watu kurukaruka ama kucheza cheza ama kadha kadha na vitu vingine mafuhumu zingine. Kisha lazima tutofautishe kabla tuingie katika maudhui, taban huu ni mukaddima muhimu, tutofautishe baina ya tasawuf na watu wa tasawuf. Tasawuf ni kitu naqi, kitu safi. Alafu kuna sufia, kuna masufi wenyewe, alafu kuna ad'iya tasawuf, kuna watu ambao kwamba wanaodai kwamba wao ni watu wa tasawuf, lakini si watu wa tasawuf, tunawaita ad'iya tasawuf. Kama vile katika Uislamu pia, Uislamu ni kitu naqi safi, lakini kuna Waislamu safi, lakini kuna Waislamu ambao kwamba waliopinda wana matendo maovu. Sasa matendo ya Waislamu ambao kwamba ni maovu huwezi kuyaambatanisha na nini?
Uislamu.
Na Uislamu ukisema Uislamu ni uchafu au Uislamu ni mchafu. La, hiki ni kitendo cha mtu binafsi na Uislamu ni kitu kando. Kwa hivyo kuna baadhi vitendo vinafanywa na watu wa tasawuf sivyo sawa hata mara moja. Ndio maana yake nafikiri kama unafuatilia darasa zetu, si mara moja wala mbili tushawahi kukemea mambo kadhaa ambayo kwamba yanafanywa na masufi. Tunasema la, haya mambo si ya sawa, haya mambo yana khalifu manhaj, haya mambo ni kadha. Tuko vizuri sana, tufahamike namna hiyo. Kama ilivyo hata hao pia wajiitao masalafi, kama sasa hivi unaona katika mitandao jinsi wanavyopigana rududi. Kwa sababu gani? Anasema la, huyu ni salafi lakini amepinda huyu, amekhalifu manhaj. Ala, kwa hivyo akikhalifu manhaj ni matendo yake binafsi, si usalafi, si ndio? Ndio maana yake mnamradi. Sasa kwa nini akionekana sufi amefanya kitendo ambacho kama ni cha hovyo, kwa nini yale matendo moja kwa moja mnaambatanisha na tasawuf? Mnasema umeona tasawufi
badala ya mtu binafsi, Ata
badala ya mtu binafsi. Jana juzi mimi niliona clip ya mmoja katika masalafi kijiaudio taban kwa YouTube, anamradi salafi mwenzake, anasema ni muangalia pono mzuri sana Sheikh wa uqsim billah wa rabbil kaaba. Hivyo hivyo tena imeandikwa hivyo, na lau isingeandikwa hivyo mimi nisingethubutu kusema. Lakini ni msalafi, sijui ni shekhe ama, lakini ni msalafi. Ushaona, ni ustadhi wa kisalafi ama ni shekhe wa kisalafi au ni salafi, lakini salafi kindaki ndaki, mwenye hamasa. Anamradi shekhe mwingine wa kisalafi, anasema kwamba huyu shekhe ni muangalia pono mzuri sana. Umeona?
Wao kwa wao.
Wako wao, la si sufi anamradi, ni salafi. Na hiyo klipu iko kwenye YouTube. Tuko vizuri sana. Iko kwenye YouTube. Huyu anamradi huyu, ala. Kumbe anaweza kuwa msalafi, shekhe wa kisalafi na ni muangalia pono vizuri. Mwangalia X mzuri sana.
Tuseme Ustaz Shafi hapo kuna tuseme tunaweza kutofautisha kati ya mtu Na kitu, yani kuna usalafi
Ni shay'un daruriyun jiddan.
Yani kuna umuhimu kutofautisha pia kati ya watu wa tasawufi na watu ambao wanaodai ni tasawuf.
Naam, Tasawuf, naam. Yani tasawuf ni mfumo, ni manhaji, ni mfumo.
Tuseme na hicho kitu ambacho hakiwezi kikakwepeka kwa kila mmoja mpaka hapa nadhani yote kipo.
katika makundi yote, kila kundi, Kila kundi, kwa sababu kwa mfano unaposema sisi ni watu wa manhaji fulani, mfumo fulani, huwezi kumzuia mtu kuingia, si ndio? Na huwezi kumcontrol kila mmoja akafuata ule mfumo ambao kwamba nyinyi mnaojinasibisha nao. Tuko vizuri sana. Na kila mtu anapojiunga na nyinyi, kila mmoja ana malengo yake. Huwezi kujua huyu ana malengo gani, na kila mmoja pia ana akili yake na ana ufahamu wake.
Na ndio maana hata kwenye kuhusu ishu ya dufu, kuna watu wengine hata lini nimeona hapa kuna mtu mmoja kaweka kwamba unakuta kabisa watu wa dufu wanakata viuno. Ili wanafanya ile ikhtilafi, nini?
Sasa kwa mfano tunapokuja twari, Twari tunakuja katika sheria, Mtume anazungumziaje kuhusu twari? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema a'linu hadha nikaha waj'aluhu fil masajid, imepokelewa na al-Imam Tirmidhi fima adhkur, a'linu hadha nikaha waj'aluhu fil masajid wadribu alayhi biduf, tangazeni hii ndoa, ifanyeni misikitini, ipigeni matari. Na wa hadith ukhra kathira. Kwa hivyo tukija kuhusu masala ya twari ni kitu ambacho kama kina asli katika nini? Katika dini, sawa? Sasa katika utekelezaji sasa Ndio tunatofautiana.
ndio tunatofautiana.
Mtu akitekeleza sawa, kwa hivyo bila shaka wala raibi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia watu wapige twari kama vile baadhi ya watu wanavyofanya, wanapiga, wanakata viuno, wanachanganyikana wanawake. La, wale wamekhalif. Tuko vizuri sana, wamefanya wamekhalif. Sasa ikionekana watu wamekhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameyafanya kinyume na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha, je, dosari ni kwa yale mafundisho ama dosari ni kwa wale watu?
Kwa wale watu.
Kwa wale watu, si ndio? Sasa tuondoshe yale mafundisho moja kwa moja au tuwarekebishe wale watu na tuwabainishie watu?
Tuwabainishie.
Ni kama mfano kama sasa hivi salatul jamaa ni sunna muakkada indana inda Shafi'iyya. Sunna muakkada, alaysa kadhalik? Naam. Kwa Hanabila nafikiri wao sijui ni wajib, Kitu kama hicho.
Wajib.
Naam. Kwa sisi Shafi'iyya ni sunna muakkada. Kuna watu wanaenda msikitini kuiba viatu. Na mimi binafsi nimeibiwa mara nyingi viatu, tena viatu vya thamani, si kanda mbili, la viatu vya thamani, si mara moja wala mara mbili misikitini. Sasa je, tukataze watu kwenda kuswali jamaa kwa sababu watu wanaibiwa viatu? Au tuweke mfumo tu ili kuzuilia hivyo watu wasiibiwe viatu? Ndio maana ukienda baadhi ya misikiti kumewekwa vijibanda pale, ukienda kuna mlinzi unampa viatu anakupa kadi kwa ajili ya kutatua hilo tatizo.
tatizo la
Hatuwezi kusema watu wasio kuswali jamaa, tutatatua nini tatizo. Sasa cha ajabu ni ndugu zetu katika insania taban, mawahabi hawa wananasibisha baadhi ya matendo ambayo kwamba si sawa yanayofanywa na baadhi ya watu wa tasawuf, na
hata tasawuf yenyewe inakataa yale matendo,
inakataa. Alimamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala ana abiyati zake ambazo kwamba ni nzuri sana. Anasema laisa tasawufu lubsa sufi tarqauhu wala bukauka in ghanna almughannuna wala siyahun wala raqsun wala idtirabun kaannaka qad kunta majnuna bal at-tasawwufu an tasfwa bila kadarin wa an tatba'a al-haqqa wal-Qur'ana wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiban ala dhunubika tula ad-dahri mahzuna.
Mashallah.
Asema laisa tasawufu lubsa sufi tarqaun, tasawufu si kuvaa maguo ya sufi ambayo kwamba yaliyochanika chanika, yaliyoshona na viraka, maguo ya hovyo hovyo makuukuu, la sema hii sio tasawuf. Wala bukauka in ghanna almughannuna, wala sio tasawufu si kulia watu wakighani wakifanya mighano. Unajua kuna watu wakighani midadi ikimpanda mtu, au kuna mtu tu akisikia sauti nzuri mtu anaghani tayari analia.
midadi
Sema ile si tasawuf, kwa sababu mara nyingine hata baadhi ya wasanii ambao kwamba wanaimba nyimbo za kishetani, kuna baadhi ya watu wakikaa wakisikiliza nyimbo hii muziki, naam, wanalia, inaingia katika hisia zake. Kwa hivyo ile mtu kulia kasida zikisomwa ile haina alaka na tasawuf. Wala bukauka in ghanna almughannun wala siyahun, wala tasawuf si kupiga piga makelele.
Baadhi ya watu ni hivyo, wakiwa katika hadhara zile, kuta mtu apiga kelele anaruka, Anasema Imam Ghazali kwamba hiyo si tasawuf, wala siya wala raksun wala kucheza cheza.
Anahisi ile ndo tasawuf.
Kuna baadhi ya watu wanajua ile kucheza cheza ndo wala raksun wala idtirabun, wala mtu kutikisika namna hiyo. Kuna watu katika hadhara kaanaka kad kunta majnun, tafikiri amekuwa mwendawazimu. Imam Ghazali yote amekataa, amesema hii si tasawuf. Hao ndio vigogo wenyewe, kwa sababu ukizungumza vigogo vya tasawuf huwezi kumtoa Abu Hamid al-Ghazali. Tuko sana Hujjatul Islam asema tasawuf ni ipi sasa Imam? Kama umekataa yote hayo umesema si tasawuf. Tasawuf ni ipi? Asema al-Imam al-Ghazali, bali tasawufu an tasfuwa bila kadari. Tasawuf ni usafike pasi na uchafu, uwe ni mtu wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anibu ila Allah, mrejee kwa Mola subhanahu wa ta'ala, wito kutoka kwa Allah. Kwa hivyo tasawuf ni mtu kila muda huo unarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila ukikosea huo unatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa lugha nyingine ni kumhudhurisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zako zote, ili kuhakikisha ile daraja inaitwa nini? Maqamul ihsan, wa huwa an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hiyo ndo ghaya ya tariqu tasawuf.
Naona Ustaz Shafi kwenye hilo tunazama tunani, ilikuwa ni mukadima huo. Sasa ilikuwa ni takdimi kwa ajili ya kuwajulisha maana ya tasawuf kwa ikhtisari. Lakini sasa turudi katika maudhui yetu, utofauti wetu uko wapi na hawa mawahabi na masalafi?